Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae pilau kwa kutumia mchele wa kienyeji au wa Mbeya. Na leo nilikuwa niko na dada B hapo ananisaidia, yani kama mjuavyo watoto wanavyopenda kung'ang'ania jikoni. Na hii pilau nimepika jinsi mimi ninavyoona ni sahihi. Kama unataka ya design tofauti, tafuta huko chini utakuta pilau za aina tofauti tofauti nimeposti. Utaweka mafuta ya kutosha, kisha utaweka kitunguu maji cha kutosha. Baada ya hapo ongeza kitunguu thomu, kisha utaweka binzari nyembamba, wengine wanaita jira na wale wazungu wanaita cumin, kama hivyo unavyoona hapo. Huwa napenda tu kuongeza kwa sababu inaleta ladha fulani hivi katika pilau. Kisha utaweka viungo vya pilau, brand yoyote unayopenda wewe, kama unavyo vya kwako ulivyosaga pia ni vizuri zaidi. Na ukiona kama vinaungua au moto umekuwa mkali, unaweza kuongeza supu kiasi. Na baada ya hapo utaweka nyama kama ninavyofanya hapo, ikaange vizuri pamoja na mafuta. Ikishakaangika kiasi tu utaongeza nyanya ya tunda. Unaweza ukaweka moja kutegemeana na wingi wa mchele ambao uko nao. Baada ya hapo utaongeza hii green paste ambayo huwa naisaga tu, nachanganya giligilani au dania pamoja na kitunguu thomu na pilipili kiasi. Unasaga kwa mafuta. Baada ya hapo utaongeza viazi mbatata au viazi mviringo kama ninavyofanya hapo. Kisha utaongeza mchele. Huu mchele nilishauosha nikauchuja kabisa maji, na kama tujuavyo mchele wa Mbeya au wa kienyeji hutakiwi kuloweka kwenye maji ili usije ukatota. Utaongeza pia na chumvi kama nyama yako kuchemsha na chumvi ya kutosha. Utakaanga mchele wako, kisha kaangika vizuri, utaongeza ile supu, na hakikisha supu ina uvuguvugu au ni ya moto kama hivyo. Cha kuzingatia, usiweke maji mengi kama nilivyofanya hapo. Weka supu au maji kiasi kidogo tu kama hautaki mchele wako utote. Na hapa nilikuwa naandalia watu ambao hawapendi kula pilau kavu wala hawapendi pilau kwa kutumia mchele wa basmati. Yaani wanapenda pilau ambayo iko kama teketeke fulani hivi, isiwe kavu wala isiwe imetota zaidi. Baada ya hapo ikishakauka utaweka tena ile green paste kama hivyo, kisha utapalilia au utaweka parchment paper au makaa kama nilivyofanya hapo. Baada ya hapo ikishakauka itakuwa kama hivyo na itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuliwa au kuserve. Ni recipe ambayo ni nzuri sana na watu wazima wengi wanapenda kwa kuwa hawapendi pilau ambayo ni kavu sana na yenye viungo vingi. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Asante.